Mwanamitindo maarufu nchini Tanzania Miriam Odemba ameingilia kati sakata linaloendelea hususan la uombaji wa misamaha wa msanii Harmonize kwa mrembo Kajala, akimuita shemeji kwa lile ambalo linaendelea na kutajwa kuhusishwa Miriam kutoka kimapenzi na firstborn wa Konde Gang Music Worldwide, of course Ibra. So hilo ndilo ambalo Miriam amelitumia. Miriam kupitia Instagram akaunti yake ameamua kumshauri shemeji yake Harmonize pia kutoa neno kwa Watanzania ama wito kuungana kuweza kumsaidia Harmonize ikiwezekana amrudishe Kajala penzini kwa kile ambacho nakiona kwamba huenda Tanzania tukapoteza kipaji, maana naamini mapenzi yana nguvu ile kinoma noma. Kupitia Instagram account ya Miriam Odemba ameposti picha wanaonekana kuwa pamoja na Harmonize huku akiandika yafuatayo. Ameandika, shemeji yangu tena na kuita mara saba. Shemeji, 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 brother-in-law. Akamtaga Harmonize, lovers, wapenda nao. Naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianzie hapa kwanza niseme hivi, swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka, yanaanza centigrade 0 up to 100. Hivyo kiuhalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefikia kileleni ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona utani na mzaha, hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili, hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anamrudisha Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Hisia za mapenzi na mimi zimenipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemwamini na kusacrifice kila kitu kwake, hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za mapenzi dhidi ya Kajala, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapo ndipo tutaanza, oh, mara Harmonize anazingua, mara oh, Konde sasa hivi hapigi ngoma kali, mara oh, sijui nini, mara hivi mara vile. Ingewezekana na baada ya Hamo kuweka hili bango na kuonesha uhitaji wa kumrudisha Kajala, tungemchangia pesa zingine aongeze mabango mengine kwenye traffic lights zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Konde kwa hiari. I love you WFK. Akawa amemaliza hivyo. Huu ni ujumbe mrefu aliouita waraka mrembo Miriam Odemba kupitia Instagram account yake masaa kadhaa yaliyopita, huku ikipata maoni zaidi ya 600 ama comments zaidi ya 600 wa Tanzania, kila mmoja akiwa na lake la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mshikaji wetu Harmonize pamoja na Kajala. Lakini pia huu waraka mrefu wa Miriam Odemba umekuwa na mengi pia. Tumeona kuasa wa Tanzania juu ya kuungana na kutambua situation inayopitia Harmonize, lakini pia anaumizwa na kile kitu cha watu kubeza ama kuona ni mzaha kinachoendelea kwa Harmonize, huku akitukumbusha tu yeye pia katika nyakati tofauti tofauti amesha experience hiki ambacho anakipitia Harmonize, ila kwa sasa moyo wake umepata tulizo na pumziko toka kwa Firstborn wa Konde Music Worldwide, of course Ibra. Umri wa Miriam Odemba na Ibra tuache kwanza kwenye mabano, tu focus kwenye issue ya msingi juu ya waraka wa Miriam Odemba kwenda kwa Watanzania, huku akimuasa ama akiwaasa Watanzania kutochukulia poa situation anayopitia Harmonize, na ikiwezekana tuungane ili kuweza kumsupport amrudishe Kajala kundini, mambo mengine pia yaendelee. Naomba nipite na maoni ya Watanzania kabla sijaendelea kukudadavulia kuhusiana na masuala mengi yanayomhusu Miriam na maisha yake pia personal. So kwenye sehemu ya comments Watanzania wameshakuja na kuandika ya kwao. Kuna jamaa anaitwa Idris Daile amedai kwamba Aki umenichekesha usiku huu. Yeye amechekeshwa na ule waraka, lakini pia Jose wa Msimamo amesema tuanze kuandamana au sio? Miriam akamjibu akasema ndio. Baby underscore ake akasema je, umefikiria hisia za Kajala na mtoto wake? Huo ni uamuzi wa Kajala kurudi ama la, na sio sisi kumshawishi. Kajala sio property kwamba anachukuliwa anawekwa kwa matumizi. Yeye ni binadamu na ana haki ya kuchagua awe nani na sio kumshawishi. Huyu anaitwa baby underscore ake ametoa ujumbe wake hivyo ama comment yake. Lakini pia J underscore dash akadai kwamba kuandika kwa herufi kubwa tupu tuelewe vipi, unatufokea ama? Of course waraka mrefu wa Miriam Odemba umeandikwa kwa herufi kubwa zote, so watu wamekuja wanasema anawafokea. Kuna huyu anaitwa underscore Ella yamedai katika kupenda kuna kukubaliwa na kukataliwa, so he has to accept and move on. Kama Kajala hamtaki, hata watu wafanye nini, it's like forcing Kajala awe naye for his mental health. What about Kajala's mental health? Like he needs help but He should also learn that in life you can never always get what you want and letting go is also love. Yani ni kweli Harmonize anahitaji msaada, lakini katika maisha anatakiwa ajifunze kwamba sio siku zote utapata kile unachokitaka na mara nyingine kuacha kiende pia ni mapenzi. Hiyo ni comment ya triple_Ella. Lakini pia Grace Mushi akasema sitaki kuamini kama nawe dada ninavyokupenda hivi unataka kiki za bongo. No, amekataa. Yani anahisi kwamba macho amekiandika bidada Miriam Odemba ametafuta attention. Oya, mwambie Konde alete mpunga wauni tukamteke K tumrudishe kwa nguvu. Huyu anaitwa Elis_star. Precious Lini amedai kwamba basi ungefanya kiki za akili au hata ungekuwa unaandika vya kueleweka. Sasa hiki nini? Watu hawajakielewa kabisa ambacho amekiandika Miriam. Huyu anaitwa Edash_KX amedai kwamba hivi umeandika ukiwa na akili timamu kweli? Yani unahatarisha maisha ya mwanamke mwenzio kisa kutetea mwanaume. Bosi wenu anamuuliza. Alafu akamaliza kwa kusema Kajala arudi kwa bosi wenu ili mwanae akaharibikiwe, anamuuliza. Akaendelea kusema kwamba mapenzi hayalazimishwi, kama ana hali mbaya tafuteni njia nyingine, mpelekeni kwa mwanasaikolojia wamshauri huko. Anyway, endelea kupambania kombe slash ugali. Akamaliza hivyo. Kichuna wa Kinyakyusa amedai Tanzania na maajabu yake. Lakini pia Farhan_Rams akasema uzee kama ndo unakuja hivi mwenzetu umepatwa na uzezeta. Hizo ni baadhi ya comments za mashabiki na Watanzania walioweza kucomment katika waraka mrefu wa Miriam Odemba, mwanamitindo kutokea nchini Tanzania, ambaye pia amethibitisha kutoka kimapenzi na hisia kali kwa msanii kutoka Konde Music Worldwide, of course Ibra. Na cha kufahamu tu ni kwamba Miriam Odemba sio jina geni kuweza kulisikia. Huyu ni mzaliwa wa Tanzania, yani raia wa Tanzania kabisa, na amezaliwa jijini Arusha. Alianza career yake ya modeling mwanzoni kabisa akiwa na umri mdogo sana na kupata umaarufu mkubwa mara baada ya kushinda Miss Temeke mwaka 1997, na baadaye mwaka uliofuata akiwa na umri wa miaka 15 aliweza kushiriki ama kuwa sehemu ya Miss East Africa mwaka 1998, na kwenye mashindano makubwa sana ya umodo Mnet Face of Africa mwaka 1998 akawa moja kati ya washiriki, na baadaye kushiriki katika Elite Model Look mwaka 1999 na Miss Earth mwaka 2008 ambapo aliweza kuchukua taji hilo akiwa first runner up. So ana historia kubwa sana kwenye career yake ya modeling na ameipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa miaka mingi sana aliyoweza kustick mpaka leo hii ambapo tunamshuhudia kwenye hizi dramas za yeye kutoka na Ibra kutokea Konde Music Worldwide, na huu waraka mrefu akimtetea shemeji yake Harmonize ambaye pia ni CEO kutoka Konde Music Worldwide. So kwa ufupi tu ni kwamba bidada anaendelea kuthibitisha ule msemo wa mapenzi hayaangalii umri, na ndicho ambacho kinatokea kwa Miriam, japo Ibra anakuwa anamlukaruka hapa na pale akidai kwamba ni dada anamheshimu, lakini dada kwenye machapisho yake ama interviews ambazo anaulizwa yeye anajimaliza ile kinoma noma. Jana kupitia Friday Night Live amewaambia watu wakae tayari kwa big surprise ambayo inawahusisha yeye pamoja na Ibra. Waraka mrefu wa Miriam Odemba kwa Watanzania kuhusiana na kumwonea huruma Harmonize na ikiwezekana kushawishi ama kumchangia hata tuongeze mabango mengine, ila pia polisi watangaze popote alipo Kajala ajisalimishe arudi kwa Konde kwa hiari. Unachukuliaje? Acha maoni yako hapo chini. Usisahau pia kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIEE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa maproducer anaitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.